Mungu hafanyi kwa sababu ya kiwango ambacho wewe unajua. Kuna wakati watu wengine wanakupenda na wako tayari kabisa kukusaidia. Kuna wakati Mungu anazuia kabisa wasifanye, kwa sababu kila jambo Mungu ameandaa watu maalum kwa ajili ya kushirikiana. Epuka kwa wako namna hiyo. Wanaongozwa na Roho, hao ndio wana wa Mungu. Katika namna ya kutembea na Mungu, mwanangu, jifunze kutembea wewe na Mungu, yaani usitembee kwenye mkusanyiko wa watu. Ndio maana mara nyingi sana tukisema kuna jambo la kufanya moja mbili tatu, tunataka wewe uamue kufanya, wewe ndio uamue kufanya, sio tukuhamasishe kufanya. Wewe amua kufanya, kwa sababu tunapofanya kwa Mungu hatupotezi. Nikasema Baba ana jukumu la kufanya. Anakuja Isaka, anapata kazi rahisi ya kufukua tu, alafu akutane na maji. Yesu ni maji ya uzima.